Huu ni wakati mzuri sana kwenda kulishwa neno la Mungu,
This is a good time that we hear the oracles of God.
na Mungu amemwandaa mtumishi wake
And God has prepared his servant,
nabii atakayenena neno kwa asubuhi ya leo.
a prophet that will prophesy this morning.
Hawa ni unit, ni kitu kimoja.
It's unique is one thing.
Mimi nafurahia sana kakangu Mkoka anavoringa kuwa na mke.
I like my brother Mkoka the way he deals it.
Hamuonei aibu mke wake.
He's not ashamed of his wife.
Unatia moyo ndugu yangu.
You encourage me.
Uchaguzi umeufanya wewe, unausimamia wewe, unauendeleza wewe, Mungu akubariki.
You made the same choice and you are sustaining it. God bless you.
Sasa hawa waungwana leo Mungu amewachagua kuleta neno la Mungu.
God has chosen them to bring the word of God to us.
Ninaamini kabisa kwa moyo wa dhati
I believe with all my heart,
kwamba tukisikiliza, tukaandika, tukatendea
if we listen and write and work what they teach us,
maneno ambayo Mungu ameweka kwa watumishi wake hawa,
words of God that God has laid in their hearts,
tutazaa matunda, tutainuliwa na tutakuwa washindi siku zote.
we shall bear fruits, we shall be lifted up, we shall be victorious all the days.
Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi wakati Mr.
Clap to Jesus
and Mrs. Mkoka wakija hapa kuleta neno la Mungu.
as Mr. and Mrs. Mkoka are coming.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Clap, clap to the Lord Jesus.
Karibu.
Amen.
Nyosha mkono wako hapa mbele tuombe. Nyosha mkono wako hapa mbele tuombe.
Stretch your hand and we pray.
Tuombe.
Let us pray.
Baba mfalme uzima, asante kwa asubuhi ya leo Bwana. Wewe Bwana umetuleta nyumbani mwako Bwana si kwa bahati. Si mfalme uzima kwa kubahatisha Bwana. Haijatokea tu tumekuja Bwana kusikiliza, kukutana na marafiki. Huu ndio wakati wa wewe kusema nasi Bwana. Wapake mafuta watumishi wako hawa Bwana. Dada yangu akihubiri neno lako Bwana, mtumie Bwana. Muinue mfalme uzima kwa ujasiri wako na unyenyekevu wako Bwana. Asibadilishe hata lafudhi Bwana. Aseme kila kitu Bwana, vyote ulivyompatia Bwana. Na sisi Bwana tupokee mfalme wa baraka. Kwa sababu Bwana ni wakati wa kanisa ili kwenda mbele. Ni wakati wa kukuona wewe mfalme. Ni wakati wa kuacha kuogopa. Ni wakati wa kuacha kujiangalia mfalme. Ni wakati Bwana kutazama neno lako na kutembea nalo Bwana. Basi tuko tayari mfalme, watumie watumishi wako hawa, ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila mmoja naomba useme amina.
Amen.
Basi tamkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu sana.
I invite the servant of God for the word of God.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni njema kuwa nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo.
It's good to be in the house of the Lord this morning.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ninawasalimu tena katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Nimefurahi kukuona asubuhi ya leo.
I'm happy to see you this morning.
Wewe ni shujaa wa Bwana.
You are a warrior of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Basi nikuombe uketi.
I'm asking you to sit down.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Niwasalimu tena katika jina la Bwana Yesu.
I greet you again in the name of Jesus.
Amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi njema ya leo.
I thank God so much for this good morning,
Asubuhi ambayo Bwana ametupa kuishi.
the day that God has given us to live.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Asubuhi ambayo Bwana ameruhusu uamke kitandani ukakuta mguu wako unatembea.
A day that God allowed you to wake up in the morning and find that your feet was walking.
Asubuhi ya leo ambayo Bwana amekupa kunyoosha mkono na ukanyooka.
That you are able to stretch your hand and it can be stretched.
Asubuhi ya leo ambayo sauti yako ulipotoa ikatoka.
And your voice came out when you wanted to speak.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni Mungu ametupa neema kuishi leo.
God has given us grace to live today.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa neema yake,
So I thank God for his grace,
kwa kuturuhusu tuwe miongoni mwa walio hai.
for allowing us to be among the living.
Pili, namshukuru sana mchungaji wetu kiongozi
And I thank our senior pastor and the wife
pamoja na mama ambao imempendeza Mungu leo nisimame mahali hapa.
that it has pleased God that I stand before you.
Asante pia kwa wachungaji wasaidizi wote
Thanks to all the associate pastors and their wives
pamoja na wake zao ambao wamedumu kutuombea kila siku.
that have been praying for us daily.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nikushukuru pia mtakatifu wa Bwana, wewe ambaye umekuwepo asubuhi ya leo.
And I thank you, the saint of the Lord who is here this morning,
Wewe ambaye umekuwa ukiombea watumishi wa Mungu watakaosimama kwa zamu zao.
who have been praying for the servants of God who will stand on their duty.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Basi bila kupoteza wakati,
But without wasting time,
tutakwenda kwenye neno la Mungu.
we are going to the Word of God.
Kichwa cha ujumbe wa somo letu la leo
The title of the message this morning
ni kuwekeza na kuyapa kipaumbele mambo ya ufalme.
is Prioritizing Things of the Kingdom.
Kuwekeza na kuyapa kipaumbele mambo ya ufalme.
Extending and prioritizing things of the kingdom.
Basi kwa sababu mchungaji amekwisha kuomba,
And because the pastor has already prayed,
nitaomba twende moja kwa moja katika maandiko yetu ya leo.
we are going to read our today's scripture,
Mathayo sura ile ya 6 na mstari wa 19
Matthew 6:19
na mstari ule wa 33.
and 33.
Nitaomba mchungaji Ndanshau
I'll ask Pastor Dr. Ndanshau
atusaidie kuyasoma maandiko haya.
to read these scriptures.
Mathayo 6
Matthew 6,
mstari ule wa 19
verse 19
na ule wa 33.
and 33.
Biblia inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu wala kwa wevi, wevi hawavunji wala hawaibi. Mstari wa 33, mstari wa 33 unasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord Jesus.
Nitaongezea ule mstari wa 21 pia. Biblia inasema,
I'll add verse 21. The Bible says,
kwa kuwa hazina yako ilipo
for where your treasure is,
ndipo utakuwepo na moyo wako.
there will your heart be also.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tumesema ujumbe wetu ni kuwekeza na kuyapa kipaumbele mambo ya ufalme.
I say the title of the message is to extend and prioritize things of the kingdom.
Kila mmoja wetu ameitwa kwenye ufalme wa Mungu.
Every one of us has been called in the kingdom of God.
Biblia inasema kwamba tumezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu,
The Bible says we are born again by the word of God,
neno ambalo linadumu hata milele.
a word that sustains up to the end.
Kwa hiyo siku ulipompa Yesu maisha yako,
So the day you gave your life to the Lord Jesus,
uliingizwa kwenye ufalme wa Mungu.
you were included in the kingdom of God.
Umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika.
You are born with an uncorruptible seed.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You are a child of God.
Wewe ni mtu wa nyumbani mwake Mungu.
You are a man of the household of God.
Ndivyo Biblia inavyotutambua na kututambulisha.
This is how the Bible introduces us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus Christ.
Maneno haya ambayo tumeyasoma asubuhi ya leo,
The scripture that we have read this morning,
Bwana Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake.
the Lord Jesus was speaking to his disciples.
Alikuwa ameanzia ule mstari wa 5 kuongea zile sura ya 5 ya Mathayo, akiongea zile heri mpaka ile sura ya 6.
In chapter 5 and chapter 6, he was talking about the blessings,
Ni kama alikuwa anawatambulisha wanafunzi wake wao ni kina nani.
as if he was introducing and telling his disciples who they were.
Anatambulisha wanafunzi wake wanapaswa kuwaje au wanajiona, yani sura yao ikoje wanapokuwepo wakijitambua katika ulimwengu huu.
He wanted them to know their image in this world as disciples of Jesus.
Kwamba wao, Biblia inazungumza kwamba Alizungumza habari ya kusamehe, kwamba katika ulimwengu wa huko nje watu wakikosewa huwa hawasamehe, lakini unapoingia kwenye ufalme huu ukikosewa unasamehe.
He taught them about forgiveness, that outside if somebody wrongs you, you may not forgive, but in the kingdom you are supposed to forgive.
Anawatambulisha wao wanapaswa kuwaje.
He's introducing them to how they should be.
Akaja kwenye hii nafasi sasa ya uwekezaji, kwamba sisi tuko hapa duniani tunatakiwa kuwekeza mambo yetu upande upi,
And when he was talking about investment, I said, we in the world, which side should we invest?
kwamba hazina zetu sisi tunatakiwa tuziwekeze wapi.
Where should we put our treasures?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus Christ.
Wewe ni mwekezaji katika ufalme wa Mungu.
You are an investor in the kingdom of God.
Wewe ni mwekezaji katika ufalme wa Mungu.
You are an investor in the kingdom of God.
Ufalme wa Mungu unategemea unavyowekeza.
The kingdom of God depends on how you invest in it.
Ufalme wa Mungu utaenda kwa sababu ya vile unavyowekeza.
The kingdom of God will move in the way you invest.
Nataka tujitambue hivyo asubuhi ya leo,
Please understand that this morning.
kwamba sisi ni watu tunao finance ufalme wa Mungu.
We are the one financing the kingdom of God.
Jitambue hivyo kwamba Mungu amekupa upendeleo.
If you realize that, you realize that God has given us favor.
Mungu amekuheshimu kuwa sehemu ya watu wanaowekeza kwenye ufalme wake.
God has honored us to be part of the people that invest in his kingdom.
Kwa hiyo ona kwamba umepewa nafasi ya pekee ya kumtumikia Mungu.
So see that you have been given a special, special opportunity to minister to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Uwekezaji katika ufalme wa Mungu.
Investing in the kingdom of God.
Kwa nini tuwekeze kwenye ufalme wa Mungu?
Why should we invest in the kingdom of God?
Kwa nini tuwekeze kwenye ufalme wa Mungu?
Why should we invest in the kingdom of God?
Jambo la kwanza, tunawekeza kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu
Number one, we invest in the kingdom of God because
hapa duniani hatuna mji udumuo.
here on earth we do not have a city that will be sustained throughout.
Hapa duniani hatuna mji udumuo.
We don't have a permanent city in this world.
Paulo anawaambia Wakorinto kwamba yule ambaye ana mke na awe kama hana,
Paul is telling Corinthians the one who is married should live as if there's no wife.
yule ambaye analia awe kama halii,
The one who is crying as if he is not crying.
yule anayetumia ulimwengu kama hautumii sana.
The one who is using the word as if he is not using it.
Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu unapita.
Why? Because the world is passing.
Dunia inapita pamoja na mambo yake.
The world is passing with all the things in it.
Kwa hiyo uwekezaji wetu, kwa nini tuwekeze kwenye ufalme? Kwa sababu hatuna mji udumuo hapa duniani.
So why should we invest in the kingdom? It's because we don't have a permanent city in this world.
Haina maana kwamba tusifanye kazi.
It doesn't mean that we should not work.
Haina maana kwamba tusiweke akiba.
It doesn't mean that we should not save for our own.
Haina maana kwamba tusijenge nyumba.
It doesn't mean that we should not construct houses.
Haina maana kwamba tusiwe na vitu vizuri.
It doesn't mean that we should not have good things.
Tuwe navyo vyote hivyo, na tena tuwe navyo kwa bidii, lakini mioyo yetu isiambatane navyo.
We should have all of them, and even more, and work hard. But our heart should not be attached to the things that we have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus Christ.
Kwa sababu hapa hatuna mji udumuo.
Because we don't have a permanent city.
Tunautarajia mji ujao kutoka kwa Bwana.
We are expecting a city from the Lord.
Tunao mji ambao Bwana ametuandalia.
We have a city that the Lord has prepared.
Kwa hiyo tunapowekeza, tuangalie tunawekeza namna gani, kwa sababu sisi duniani ni wapitaji.
So when we invest, let us see in the way we invest. Because we are just passing by in this world.
Ukiangalia mambo mengi yanayoendelea ni kama watu, ulimwengu wa nje, watu wanapambana kujikusanyia mali.
If you see the way things are moving outside, people are working busy to attract wealth, to accumulate wealth.
Kuna wakati unawaza, mbona huyu anazo nyingi, anatafuta nini zingine?
There are times you think this man is quite rich. Why? What is he looking for even more?
Kwa sababu moyo wake umeambatana na hivyo vitu.
Because the heart is in the things that they are working for.
Lakini sisi wana wa Mungu tunaambiwa kwamba hazina zetu tusiziweke duniani.
But we children of God are taught that our treasure should not be on earth,
Duniani kuna nondo na kutu.
because there's rust and moth, and there are thieves in this world.
Duniani kuna wevi.
Bwana Yesu alikuwa anataka tufike mahali ni kweli tuwe na vitu, lakini vile vitu visiambatane na mioyo yetu.
And Jesus wanted us to come to a point that we have things, but our hearts should not be with them.
Kwa sababu moyo wako usipoambatana na vile vitu, unaweza kuviachilia kwa urahisi kwa utumishi wa Bwana.
If your heart is not attached to your riches, you can easily give for the ministry.
Moyo wako kama haujaambatana na vitu, hivyo vitu hata siku moja Mungu akaruhusu vipotee, moyo wako hautapotea wala wewe hautakufa.
If your heart is not attached to your riches, even if you lose your riches, still your heart will be safe and will not die.
Ndio maana Bwana Yesu anasema kwamba jiwekeni hazina mbinguni.
That is why he's saying, put your treasures in heaven.
Hazina yako ikiwa mbinguni, maana yake moyo wako uko mbinguni.
If your treasure is in heaven, meaning your heart will also be in heaven.
Hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye
There's nobody with sound mind who
ameenda labda kusoma nje ya nchi au ameenda kufanya kazi kwa muda mfupi
have gone to work abroad or study abroad.
hawezi kuwekeza kwa sababu pale sio kwao,
You cannot invest outside where it's not your home place.
pale sio nyumbani kwake.
It's not his home place.
Ana kwake, ana kwao.
Has own place.
Kwa hiyo kule kwao ndio anakowekeza zaidi.
Will put more effort to develop where he comes from.
Kwa hiyo na sisi kama wana wa ufalme tuangalie sana tunavyowekeza mambo yetu.
And we as children of the kingdom, let us consider on how we invest our things.
Moyo wako usiambatane na mali za dunia hii.
Your heart should not be attached to the wealth of this world.
Ni kweli ni nzuri na zinafaa sana hata kuendeleza ufalme wa Mungu,
It's good that we become rich and extend the kingdom of God,
lakini moyo wako usiambatane na hivyo vitu, kwa sababu hapa tulipo sio mji udumuo.
but your heart should not be attached to the riches, because we don't have a permanent city here on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus Christ.
Ibrania 13 mstari wa 14, Biblia inaeleza mambo hayo.
Jeremiah 13:14, the Bible talks about them.
Inasema maana hapa hatuna mji udumuo,
Because we don't have a permanent city here.
bali twautafuta ule ujao.
But we are seeking the city that is coming.
Tunautafuta mji ule ujao, mji mtakatifu wa Bwana.
We are seeking the city, the holy city of the Lord which comes.
Kwa hiyo ni kuamshe nia mtakatifu wa Bwana.
So you, man of God,
Tambua kwamba unao mji unaokuja, mji udumuo wa mbinguni.
realize that the coming city is permanent from heaven.
Wa hapa duniani unapita.
This world is just passing by.
Inaweza ikawa ni kitu kigumu kidogo kwamba hivi vitu vyote nilivyo navyo inakuwaje?
It may be difficult for you. What will happen to the things that I have now?
Lakini kila kitu ulicho nacho
But everything that you have,
kiunganishe kufanya kazi na ufalme wa Mungu.
please attach it to the kingdom of God.
Kama ni nyumba nzuri Bwana amekupa, impe Mungu utukufu.
If God has given you a nice house, give glory to God.
Kila kitu kinachoambatana na wewe kiwe kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Everything that you have should be for the glory of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ayubu alipokutana na mambo mabaya,
When Job faced difficult times,
vitu vyake vyote viliisha ndani ya siku moja.
all the things were destroyed within a single day.
Alizungumza maneno haya, akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi,
He spoke these words. I came out of my mother's womb naked,
na nitarudi huko tena uchi vile vile.
and I'll go back naked the same way.
Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
The Lord gave and the Lord has taken. Blessed be the name of the Lord.
Huo ni moyo wa mtu ambaye maisha yake, mali zake hazijaambatana na moyo wake.
This is the heart of somebody whose heart is not attached to the things that he has.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus Christ.
Jambo la pili, kwa nini tusiwekeze katika dunia hii?
Number two, why we should not invest on this world.
Biblia katika kile kitabu cha Petro wa kwanza
The Bible in the book of 1 Peter,
sura ya kwanza mstari wa 24 na 25.
chapter 1, verses 20 and 25.
Taomba mchungaji atusomee.
I'll ask Pastor Ndashao to read for us.
Petro wa kwanza
1 Peter
sura ya kwanza
chapter 1,
na mstari wa 24 na 25.
verses 24 and 25.
5 Biblia inasema
The Bible says,
24, maana mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani, Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa nini tusiwekeze katika ulimwengu huu?
Why we should not invest in this world?
Kwa nini tuwekeze kwenye ufalme?
Why should we invest in the kingdom?
Kwa nini tutoe kipaumbele kwa mambo ya ufalme?
Why should we prioritize the things of the kingdom?
Kwa sababu mwili huu ni kama majani
Because this flesh is like glass,
na fahari yake ni kama ua.
and his glory is like the flower.
Jani linaponyauka,
When it withers,
ua linadondoka.
falls away.
Bwana Yesu asifiwe.
Falls away. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Petro anawaandikia wale watu kwamba mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika.
Peter is writing to the people, you are born again by an uncorruptible seed.
Ukisoma ule mstari wa 23 anaelezea jinsi ambavyo hawa watu wamezaliwa mara ya pili.
He speaks in verse 23 how they are born again.
Anamaliza lile andiko, anaunganisha na mwili.
And he finishes the scripture and connects it with the flesh.
Mwili pamoja na fahari yake.
The flesh and all the glory of man.
Mwili ni majani.
The flesh like glass.
Hata mtu awe mzuri kiasi gani, ni jani.
Even if you are quite beautiful, you are like a glass.
Ni jani, kuna siku litanyauka.
Grass. There's a day it will wither.
Fahari yake yote yaweza kuwa ni mali alizonazo huyo mtu.
And all the glory
Yaweza kuwa ni mali alizonazo huyo mtu.
and the riches that the man has,
Yaweza kuwa ni elimu alionayo.
even the education that he may have,
Yaweza kuwa ni cheo alichonacho kazini.
maybe the title that you have in your workplace, the glory of the flesh.
Fahari ya ule mwili. Waweza kuwa na PhD sijui ngapi.
You can have a number of PhDs.
Unaweza ukawa umefanya mambo makubwa sana.
You may do great things,
Lakini kuwekeza kwenye mwili ni kuwekeza kwenye jani.
but investing in the body is like investing in grasses.
Tuwekeze kwenye mwili, lakini tukiwa tumewekeza kwenye ufalme.
Let us invest in the flesh, yes, but invest more in the kingdom.
Kuwekeza kwenye ufalme kunakupa maana ya vile vitu ulivyonavyo kwenye mwili.
Investing in the kingdom gives you reason for whatever you have in the flesh.
Unapokuwa umewekeza kwa roho, umezaliwa mara ya pili, umeokolewa, usipokuwa unaunganishwa na vile vitu, fahari yako haiko kwenye vile vitu, fahari yako iko kwenye kuzaliwa mara ya pili.
For we who are born again, our glory is not in the things that we have, but our glory is in being born again.
Kwa hiyo mtu anayewekeza kwenye mambo ya mwili,
So a person who invests in the things of the flesh,
kama hajampa Yesu maisha yake,
if he has not given his life to the Lord Jesus,
ni mbaya, kwa sababu mwili wake ukiondoka na yeye amepotea na vitu vyake.
it's bad, because when the body goes away, you also go away.
Lakini kwa sisi ambao tumemwekea Bwana tumaini letu,
For we who have laid our hope into the Lord,
tunajua baada ya maisha haya tunayo maisha mengine kwa Bwana.
we know after this life we have another life to the Lord.
Kwa hiyo unapowekeza kwenye maisha haya,
So when you invest in this life,
usijisahau.
do not forget yourself.
Huo mwili ukakushughulisha kiasi cha kusahau kazi ya ufalme.
The body will make you busy to the extent of forgetting the work of the kingdom.
Kuna wakati kuna hatari ya kujisahau,
There's a danger of forgetting.
ya kuanza kukimbizana na kila kitu na kingine na kuachana na mambo ya Mungu.
You rush for things of this world and forget the things of God.
Lakini nikutie moyo mtu wa Kinondoni,
But I'm encouraging you, man of Kinondoni.
nikutie moyo kwa kazi njema ya ujenzi mahali hapa.
I'm encouraging you for the good ministry of construction that you are doing.
Nikuhakikishia unapotoa mchango wako hauwekezi kwenye vitu ambavyo siku moja vitanyauka na kupotea.
I'm ensuring you that when you invest in this project, you are investing in things that will not be lost.
Unapowekeza kwenye mambo ya ufalme, kuna siku utaikuta sadaka yako kwa Bwana.
When you invest in the things of the kingdom, one day you'll find your offering to the Lord.
Kwa hiyo fanya bidii, jitahidi kadri unavyoweza kuwa sehemu ya uwekezaji kwenye mambo ya Mungu.
So be diligent. Strive to your ability to be part of investors in the kingdom of God.
Unapoona vitu kama hivi vinatangazwa, furahia, tamani kuwa sehemu ya mambo hayo,
As you see such announcement, cheer up and desire to be part of them.
kwa sababu haya ndio pekee yatakayodumu na ndio utakayoyakuta kwa Bwana.
These are the only permanent things that you'll find it to the Lord.
Mambo mengine na fahari yake vitapita.
Other things and the glory of will pass away.
Nilikuwa nimesoma ni kama maelezo fulani alikuwa anayaongea Michael Tyson.
I was reading a story of Mike Tyson.
Amefika mahali anaanza kuangalia kule alikotoka,
He has come to a point of assessing, looking back where he came from,
vile alivyokuwa anapigana.
the way he was fighting.
Na akasema ni kama nilikuwa napigana mwenyewe, yani nilikuwa napigana na watu lakini nilikuwa napigana ndani mwangu mwenyewe.
He said, I was punching people, but as if I was punching myself.
Alipoteza ushirika na watu wengine.
He lost association with other people.
Yaani anaanza kuyaona yale mambo kama vile hayana maana tena.
He's looking back and seeing as if they were meaningless.
Kuna reflection inafika, mtu unaanza kuona hivi nilikuwa nakimbizana na kitu gani?
There's a time you arrive to a point and ask yourself, what was I rushing for?
Hivi nilikuwa natafuta nini hasa?
What was I really looking for?
Kuna siku moja niliona kama kapicha fulani kamechorwa hivi.
I saw like a drawing one day.
Mtu anakimbiza pesa, anakimbiza pesa, na amezikusanya nyingi sana, amezikusanya nyingi sana.
Somebody was chasing and accumulating a lot of money.
Lakini mwishoni anashtukia anaangukia shimoni.
At the end of the day, he was falling into the pit.
Na pesa zake hazina maana tena.
And the money was meaningless.
Kuna wakati pesa haziwezi kufanya chochote.
There are times money will not do anything.
Kwa hiyo uwekezaji wako, angalia Mungu anapokupa nafasi, pima kwamba hiki ni kweli nitahitaji kufanya hiki kwa ajili yangu, lakini hapa kuna jambo la Bwana. Ukiona kuna la Bwana hapo, lifanye kwa bidii zako zote,
So please evaluate and say, yes, I have to do my own things. But if there is an issue of the Lord, do it diligently.
kwa sababu uwekezaji wa hapa duniani ni wa muda,
Because investing on this world is just temporary.
ni majani, kila kitu ni majani.
It's like grasses, everything like grasses.
Tunafahamu watu wengi mashuhuri walioondoka na kuacha vitu vyao.
We know all the popular people that went away and left their things.
Wameacha mali zao, wengine zinachezewa tu, hakuna mtu anayeweza kuziongoza.
They left riches and other people are just playing on them. Nobody is protecting.
Kwa hiyo usiwekeze kwenye dunia hii, kwa sababu mwili
So please, do not prioritize this world because the flesh is like grasses and the glory of is like the flower.
ni majani na fahari yake ni kama ua. Majani yananyauka,
The grasses will wither.
yakinyauka ua linadondoka.
When they wither, they fall down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo fahari yako iwe kwa Bwana.
So let your glory be to the Lord.
Kila unachokitamani kiwe ni kumfurahisha Bwana.
Whatever you desire is should be making the Lord happy.
Weka huko bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Work diligently.
Weka huko bidii yako yote.
Please put all your energy to the things of the Lord.
Jambo lingine, kwa nini tuwekeze kwenye ufalme na sio duniani?
Number three, why should we invest in the kingdom and not on earth?
Vinavyoonekana ni vya muda tu,
The things that we see are just temporary,
bali visivyoonekana ni vya milele.
but the things that are unseen, they are everlasting.
Vinavyoonekana ni vya muda,
The visible things are temporary.
bali visivyoonekana ni vya milele.
The invisible are everlasting.
Unapotoa sadaka yako ni kama vile huoni inapokwenda.
As you give your offering, it's like
Huoni inapokwenda,
as if you don't see where your offering is going,
lakini imekutangulia kwenye ufalme.
but it has gone forward to the kingdom.
Utakapofika kule, Bwana ataonyesha kazi yako
When you arrive there, the Lord will show you your work.
kwamba haya ni matendo uliyoyafanya.
These are the deeds that you did.
Kwa inawezekana visionekane kwa macho kama vinakuletea faida,
They may not be visible as if they are bringing benefit to you,
japo nafahamu kumtumikia Mungu kuna faida.
though you know serving God is beneficial.
Mungu huwa hakimbii na jasho lako, mchungaji wetu anasema.
God will not go with your sweat, our pastor says.
Kwa hiyo utapata faida duniani, lakini pia utapata faida mbinguni.
You'll get benefit here on earth, but in heaven the same you'll get benefit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Maeneo gani sasa tuweza kuwekeza, au ni vitu gani ambavyo tunaweza tukavitumia kufanya uwekezaji kwenye ufalme?
What are the things that we should prioritize in investing in the kingdom of God?
Jambo la kwanza ni maisha ya uchaji kwa Mungu wetu.
Number one is God-fearing life, a life that loves God,
Maisha ya uchaji kwa Mungu.
a life that reveres, a life that fears God.
Biblia inasema kujizoeza kwa mwili kwa faa kidogo,
The Bible says physical exercise are good,
lakini kujizoeza utauwa kunatupa mambo ya dumuyo ya milele.
but godliness is far better.
Inafaa kwa Maisha haya na maisha ya baadaye.
It's good for this life and the everlasting life.
Kwa unapowekeza maisha yako kwenye kumcha Mungu,
When you invest your life in fearing God,
inakupa maisha ya umilele kuendelea kujengeka ndani yako.
it gives you an everlasting life in your heart.
Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 6 na wa 7.
1 Timothy 6, 6 and 7.
Mchungaji karibu.
Pastor, you're welcome.
Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6 na wa 7.
1 Timothy 6, verse 6 and 7.
Biblia inasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
The Bible says in
Bwana Yesu asifiwe sana.
praise the Lord Jesus,
Kwamba utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
that godliness and being contented is a great benefit.
Utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Godliness and contentment is a great benefit.
Ni kweli unaweza ukawa na mambo mengi yamekusonga.
It's true, you might have a lot of things.
Ni kweli kuna mambo yanapiga kelele kwenye maisha yako.
A lot of things are coming into your life.
Kuna mambo ambayo anasema hivi, wewe utaolewa lini?
There are things like, when are you going to be married?
Au mengine anakuuliza hivi, wewe utazaa lini?
When are you going to give birth to your child?
Au wewe utajenga lini nyumba yako?
When are you going to build your own house?
Hizo ni kelele ambazo zinapiga kwako.
That are noises that are coming to your ears.
Hizo kelele zisikufanye upoteze utauwa wako.
But the noises should not make you lose your godliness.
Hizo kelele zisikufanye upoteze uchaji wako kwa Mungu.
Those noises should not make you lose your God-fearing spirit.
Tuna mambo mema zaidi ya hayo.
There are a lot of other good things more than those.
Tuna mambo mema Bwana ametuandalia.
A lot of good things that the Lord has prepared.
Yawezekana unaona kama umri wako umeenda hujaolewa,
Even if you are quite aged and you are not married,
lakini nani ajuae Bwana amekuweka kuwa ushuhuda.
and maybe, who knows, God has made you a testimony.
Ukifika mbinguni kuna watu watakuwa walimwacha Bwana kwa sababu ya kuolewa.
When you go to heaven, some people would have left the Lord because of marriage.
Lakini Bwana atakuleta, atasema mwangalie huyu alidumu kunisubiri mpaka nilipomtokea.
But the Lord will bring you and say, look at this man, he was faithful and waited for me.
Kwa hiyo usivunjike moyo na mambo yanayokuzunguka. Usivunjike moyo na mambo yanayokuzunguka,
Do not be discouraged by the things surrounding you
hata yakakufanya upoteze uchaji wako kwa Bwana.
and make you lose your God-fearing spirit.
Wekeza maisha yako kwenye kumcha Mungu.
Invest your life in fearing and loving God.
Kumcha Mungu kuna faida ya sasa na ya baadaye.
Loving God is quite beneficial.
Kumcha Mungu kuna faida ya sasa na ya baadaye.
Loving God has benefit today and forever.
Kuna mahali unapita unaona watu wanavyoburuzwa na yani wanaburuzwa na ulevi mpaka unasema kama Yesu asingeniponya na mimi huenda ningekuwa mmoja wao.
You pass some time through clubs and you see the way people are dragged by drunkenness.
Usitoke nyumbani mwa Mungu kwa sababu ya mambo yaliyokusonga.
Do not get outside the house of God because of the things that are surrounding you.
Shetani hakuwazii mema.
Satan is not planning good things for you.
Anawaza kukuharibu na kukuua.
He's planning to destroy and kill you.
Kwa hiyo kaza kumpenda Bwana Yesu.
Please be focused in loving God.
Usiangalie hayo yanayokuzunguka.
Do not look at what is surrounding you.
Mungu kuna siku atatokea.
There's a day God will appear to you.
Yaani iko Mungu siku atakutokea.
One day God will appear to you.
Wala usivunjike moyo wala kukata tamaa.
Do not be discouraged.
Kumbuka wewe umewekwa na Mungu kwa ajili ya kuwekeza kwenye ufalme wake.
Understand God has given you life that you may invest in his kingdom.
Haijalishi mazingira yanayokuzunguka.
It doesn't matter the environment surrounding you.
Wekeza kwenye ufalme, wekeza maisha yako kwenye kumcha Bwana.
Invest your life in the kingdom. Invest in your life in fearing God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus Christ.
Tuwekeze wapi kwingine?
Where else should we invest?
Uwekezaji kwenye muda.
Investment in time.
Muda ambao Mungu anatupa.
The time that God has given us.
Mungu atusaidie kuutumia kwa ajili ya ufalme wake.
God help us that we spend our time in the kingdom of God.
Ni kweli tuna ulimwengu ambao unakimbia sana.
It's true we have the world which is rushing.
Kila kitu ni kama kinatuhitaji.
Everything needs our attention.
Lakini Roho Mtakatifu pia anatuhitaji.
But the Holy Ghost also needs us.
Biblia inasema Roho Mtakatifu anatuonea wivu.
Say the Holy Ghost is zealous.
Anatutamani kiasi cha kuona wivu.
Desires to the extent of being zealous.
Mungu atupe neema tuwe na muda na Mungu, tuwe na muda na mambo yake.
May God give us grace That we create time for God and for the things of God.
Kwa sababu tunapowekeza muda wetu kwa Mungu, tunaujenga ufalme wa Mungu.
Because when we invest our time for the things of God, we are building the kingdom of God.
Waefeso 5:16 inazungumza habari ya kuukomboa wakati.
Ephesians 5:16 talks about redeeming time.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Redeeming time because this world is an evil one.
Muda tulionao tunahitaji kuukomboa.
We need to redeem the time that we have.
Kuna wakati unaweza ukajikuta kila kitu ni kama kimekuzunguka, ofisi imekuzunguka, na kuna wakati shetani anaweza akaleta mazingira ya kufanya usichomoke hapo mahali.
Sometimes you find a lot of things in your office work, and Satan will put a lot of things so that you don't get out.
Lakini kadri upatapo nafasi,
Just as you get time,
wekeza muda wako kwenye mambo ya ufalme.
invest your time in the things of the kingdom.
Wekeza mambo yako, muda wako kwenye mambo ya ufalme.
Invest your time in the kingdom issues.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord of Jesus.
Jambo gani lingine tuwekeze?
Where else should we invest?
Talanta na ujuzi tulionao.
Talents and the skill that we have.
Mungu amekupa talanta.
God has given you talent.
Mungu amekupa ujuzi.
God has given you skill.
Mungu amekupa nafasi mahali.
God has given you a chance, a position somewhere.
Katika talanta ulionayo
Among the talents that you have,
itumie kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
use it for the kingdom of God.
Waweza kuwa ni mwalimu, unafundisha mahali.
You may be a teacher. You're teaching somewhere.
Mungu amekupa watu, amekupa wanafunzi.
God has given you people. God has given you students.
Wekeza vitu vya Mungu kwa wanafunzi hao.
Invest things of God in those students.
Kila kitu ambacho Mungu amekupa kitumie kwa ajili ya kueneza ufalme wake.
Everything that God has given you, use it for the extension of the kingdom of God.
Umepewa nafasi mahali.
If you have a place somewhere,
Kuna watu hawafikiki kirahisi,
there are people that cannot be easily reached,
lakini wewe Mungu amekuweka nao karibu.
but God has brought you near them.
Kama rafiki yangu Benedetta, Mungu anampa nafasi ya kukutana na mawaziri.
Like my friend Bernadette is meeting ministers, government ministers.
Waziri yule asikie neno la Bwana kutoka kwa mtumishi wa Bwana, kwa sababu Mungu amekupenyeza kama Esther.
He should hear the word of God from the servant of God. Because God has brought you like Queen Esther.
Uko mahali pa wafalme.
You are among kings.
Pale Mungu alipokupenyeza pale, penyeza na ufalme wake.
Where God has placed you there, you also extend the kingdom of God.
Ajenda ya Mungu kukupeleka pale sio tu umeenda, kuna vitu Mungu anatarajia utafanya.
God has sent you purposely with an agenda that he expects from you.
Kwa yawezekana wewe Mungu amekupa nafasi ya kufundisha vyuo vikuu.
Maybe God has given you a chance, you're a professor or a lecturer.
Mungu anaweza akakupa nafasi ukafika ukawa profesa.
You are a professor at a certain university.
Amekuweka kwenye level ya kuwafikia maprofesa wenzako.
Has given you a level of reaching your fellow professors.
Wewe, yani kwa sababu Mungu anatupenda wote, hana upendeleo.
God has no partiality. He loves all the same.
Hakuna mtu ambaye hafikiki kirahisi. Kuna mwingine Mungu amempa kuuza nyanya.
Some people are just selling tomatoes.
Pale unapouza nyanya kuna watu unakutana nao pale.
Where you are selling tomatoes, there are people that you are meeting.
Ile biashara yako ifanyike sababu ya kueneza ufalme wa Mungu.
Your business should be the reason for extending the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mimi natumika nasimamia dawati la mikopo ofisini.
I'm at the desk of loans, higher education loans in my office.
Nakutana na wanafunzi wengi.
I meet a lot of students.
Wengine nitakaoweza kuambia habari za Yesu nitawaambia.
When I'm able to talk about Jesus, I do.
Wengine nitawakaribisha kanisani.
Others, I'll invite them to the church.
Wengine nitawapa tracts.
Others, I'll give them tracts.
Najua sina muda wa kuongea nao, lakini kwa sababu anakuja ofisini kwangu atatoka na tracts.
I don't have time to talk to them, but I'll give them something to read.
Kwa mazingira yote ambayo Bwana amekuweka,
Any circumstance that God has placed you there, use that to extend the kingdom of God.
yatumie hayo kueneza ufalme wa Mungu. Kila mtu ni mtumishi pale Mungu alipomweka.
Everybody is a servant wherever he or she is.
Usije ukaona kwamba mimi mbona kama sina mahali pa kutumika. Pale ulipo pale pale ni mtumishi.
You should not say, I don't have a place to serve. Wherever you are, you serve God right there.
Waweza kuwa ni msichana wa kazi mahali,
You may be a housemaid somewhere.
mabosi wako hawajaokoka, utawaombea, utawakaribisha Kanisani, maombi yako hayatapotea bure.
Your bosses are not born again. You pray for them. You invite them to church. Your prayers will not be lost.
Na kuna siku utamwambia mama habari za Yesu.
There's a day you'll talk to your mother about Jesus.
Yesu ataingia kwenye ile nyumba.
Jesus will enter into that house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo kila mmoja wetu pale alipo,
So everyone, wherever he is,
Bwana amempa nafasi ya utumishi
the Lord has given him a chance for the ministry by using the talent and skill that you have, and using the position that you have,
kwa kutumia talanta ulionayo, kwa kutumia nafasi ulionayo, kwa kutumia ujuzi ulionao.
by using the skill that you have.
Wewe ni fundi, unaenda kujenga mahali,
It's an opportunity if you go somewhere,
ni fundi, bosi wako au mtu aliyekupa kazi hajaokoka,
if your boss is not born again,
lakini utamrushia neno la Mungu pale.
but you will throw a word of God there.
Au atakwambia unajenga vizuri, utamwambia Yesu ananisaidia, atajua kwamba una Yesu.
And if you're doing well and they say you are doing well, say Jesus has helped me. They will say you have Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kwa wote hatuwezi kuwa wainjilisti kama Jakobo, mchungaji Jakobo pale mtaa wa pale Moroko.
We cannot all be evangelists like Pastor Jacob there at Morocco,
Lakini unaweza kuwa mwinjilisti pale katika mazingira ulionayo.
but you can be an evangelist where you stay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus Christ.
Kwa hiyo wekeza kwenye talanta, wekeza kwenye ujuzi ambao Bwana amekupa.
So invest the skill and the talent that has given you, God has given you into the kingdom priorities.
Tumia huo ujuzi, tumia hiyo talanta kujenga ufalme wa Mungu.
Use that skill, use that talent to build the kingdom of God.
Nafasi nyingine tulionayo ni kuwekeza kwa fedha na mali zetu.
But also invest our money and riches into the kingdom.
Mali ambazo Mungu ametupa,
The riches and money that God has given us, money that God has given us,
fedha ambazo Mungu ametupa, sio kwa bahati mbaya zimekuja mikononi mwetu,
it's not by accident that we have those money.
ni kwa ajili ya utumishi katika nyumba ya Mungu.
It's for the ministry in the house of God.
Tunapotoa sadaka na changizo mbalimbali,
When we give offering and various contributions,
tunasababisha kazi ya Mungu iende vizuri.
we cause the ministry of God to go well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa mfano tunajenga hapa Kinondoni.
As you know, we are building here at Kinondoni.
Wekeza fedha yako kwenye ujenzi kama nilivyosema hapo mwanzo.
Invest your money in construction, as I said.
Lakini pia toa sadaka zako nzuri na mafungu yako ya 10 kamili.
But also give your offerings well and your complete tithe.
Ni namna ambavyo tunasababisha ufalme wa Mungu kuendelea.
It's the way we cause the kingdom of God to move forward.
Katika nyumba ya Mungu kuna mambo mengi yanaendelea.
In the house of God, there are a lot of things that are taking place.
Hapa kanisani tuna wachungaji wetu.
At the church, we have our pastors.
Biblia inasema katika Malaki ile sura ya 3 na mstari wa 8 na wa 10,
The Bible says in Malachi 3, verses 8 and 10,
anasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula ghalani.
it says, bring complete tithe that there may be food in store.
Yaani utumishi huu Bwana ametufanya kuwa sehemu ya kuhakikisha nyumba yake au nyumba yake hakuna upungufu kwenye nyumba ya Mungu.
God has brought us here to make sure that there is nothing is lacking in the house of God.
Kwa hiyo unapomtolea Mungu sadaka zako na fedha zako,
When you give your offerings and you money to God,
jione wewe ndio mfadhili wa kazi ya Mungu mahali hapa.
see you as a sponsor of the work of God right here.
Ni kweli Mungu anaweza akawatunza wachungaji wetu bila sisi,
It's true, God can keep our pastors in various ways,
lakini tutakuwa tumepishana na mbaraka wa Bwana.
but we shall be going against the blessing of God.
Kwa sababu Mungu amesema tumjaribu kwa fedha zetu, kwa zaka na sadaka, ndipo mahali alipoturuhusu tumjaribu.
Because God has said we should test him by our money and offering.
Mungu hashindwi kuwatunza watumishi wake,
God has not failed to keep his servants,
ila ametupa sisi nafasi ya utumishi pamoja na yeye.
but he has given us an opportunity to be co-workers with him.
Kwa hiyo unapotoa fedha zako, jione kwamba Mungu amekuheshimu, utumike pamoja na yeye katika kuhakikisha nyumbani mwa Mungu hakuna upungufu.
So when you give your money, consider yourself God has given you a chance to make sure that nothing is lacking in the house of God.
Kuna mahitaji mbalimbali, kuna watumishi wanaotumika hapa kanisani, vitu vinakwenda, tunaona vinakwenda, lakini kuna watu wanatoa muda wao.
There are a lot of servants that are doing things in the church, but there are people that are investing their time.
Kwa hiyo unapowekeza fedha zako na mali zako, zinafanya shughuli za ndani ya kanisa ziende kwa urahisi.
When you give your money and your riches, the operations of the church will move smoothly.
Pia tunatoa fedha na mali zetu tunapokutana pia na mahitaji ya watu wengine.
Now we also give our money and riches as we meet the needs of other people.
Unapomwona mtu muhitaji usimwangalie tu kama vile ambavyo Yakobo anasema hivi, basi nenda kaote moto, wakati unamwona mtu ana uhitaji.
When you see somebody with a need, you should not just look at him or her and say, go get it.
Ukiona umeona muhitaji,
If you see a needed person,
hesabu kwamba ni fursa ya utumishi Mungu anakupa.
count it as an opportunity for ministry that God has given you.
Yaani ni kama ni dili. Bwana Yesu asifiwe.
It's a deal.
Kama unatafuta dili, unatafuta kitu ambacho kitakuingizia pesa.
If you're looking for a deal that will bring you more money,
Usimpite muhitaji hivi ukamwacha aende zake.
do not just pass by a need person and leave him go.
Macho yako yakifunguka yakamuona,
If your eyes are opened and see him or her,
hiyo ni nafasi nzuri ya wewe kumtumikia Mungu.
that is a good opportunity for you to serve God.
Sitasahau wakati naingia kanisani hapa.
I will not forget when I was coming to church.
Unajua kwenye maisha haya
You know, in this life,
kuna kuwa na hatua za maisha.
there are steps of life.
Mimi na mume wangu tulianziaga Tandale kule kwenye vyumba viwili, tena sebule na chumba ni tofauti. Kwa hiyo kuna hatua za maisha unapita.
We started at Tandale, two rooms, a sitting room and the room and the bedroom, they are different.
Ilikuwa ni wakati fulani wa uhitaji.
It was a time of need.
Mtumishi wa Mungu mmoja, mama mchungaji mmoja hapa aliona hilo jambo.
One servant of God, a wife of the pastor here, saw that thing
Akanipa kitenge bwana.
and gave me a cloth, a linen cloth.
Kilikuwa kizuri sana.
That was nice kitenge.
Kile kitenge nilivaa, tena tulishona sare na mume wangu.
And it was, we made it together with my husband.
Aliona uhitaji.
She saw the need.
Alivyoona ule uhitaji akanibariki.
When she saw that need, blessed me.
Lakini unajua unapokutana na muhitaji
But you know, when you meet somebody who's in need and bless that one,
na ukambariki yule muhitaji, yule muhitaji ataenda mbele za Mungu kwa shukurani.
that person will go before God thanking him.
Ile shukurani itamgusa Mungu.
And that thanks will touch God.
Ile shukurani ikimgusa Mungu, Mungu atakurudia tena.
When God is being touched, will come back to you.
Atakubariki kwa vitu vizuri zaidi.
Will bless you even more.
Kwa hiyo unapomuona muhitaji usimwache apite hivyo.
So when you see somebody who's in need, do not just leave him or her.
Paulo anawaambia Wakorinto kwamba wale watu ambao kanisa lile la Makedonia ambao walikuwa linahudumia watu, walikuwepo watu wenye uhitaji, kwamba sasa hivi ni wao wana uhitaji, lakini ukiwasaidia wao kuna siku na wewe utakuwa muhitaji, watakusaidia.
When Paul was speaking to Corinthians about the church of Macedonia, that they were in need.
Kwa hiyo usimpite muhitaji mbele yako.
So do not pass by a need person before you.
Mazingira ambayo Bwana akikuletea na ukaona, sio kila mtu ana jicho la kuona.
With the environment, if the Lord will bring you and see, not everybody has an eye to see.
Ukiona wewe umeona, maana yake Mungu anakutaka wewe ufanye.
If you have seen it, it means God wants you to do that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo pesa na mali zetu
So money and our riches,
twazitumia kwenye ufalme,
we should use it in the kingdom,
kwenye kutoa
in giving
kwa Bwana, lakini pia kuwahudumia wahitaji.
to the Lord, but also ministering to the needy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus Christ.
Nini matokeo ya uwekezaji?
What are the outcomes of investing in the kingdom?
Tunapowekeza kuna matokeo.
When we invest, there are returns.
Namba moja ni kwamba tunajiwekea hazina mbinguni kama nilivyosema mwanzo.
Number one, we put our treasure in heaven.
Hivyo vitu unavyovifanya sasa, usipozimia moyo utavikuta.
The things that you do now, if you don't faint, you'll find them.
Kwa hiyo una hazina yako mbinguni.
So you have your treasure in heaven.
Nirudie tena maneno yale ya Paulo, anasema jamani, ulimwengu huu unapita.
Paul is saying this world is just passing by.
Ni kama anasema kwamba kama wewe amezungumza kwamba kama mtu una mke uwe kama hauna, haina maana kwamba umpuuzie mke wako.
It doesn't mean that you should not take care of your wife.
Lakini umekaa mkao gani?
How are you positioning yourself?
Je, mke wako ni kila kitu, hata mambo ya Mungu huyataki kwa sababu ya mke wako?
Is your wife everything to the extent that you are neglecting things of God?
Wewe unaangalia mambo ya duniani tu, ya Mungu huyaoni.
You are just looking at the things of the world and you don't see the things of God.
Dunia hii inapita na si muda mrefu itapita kabisa.
This world is passing by, and not quite long it will go out completely.
Kwa hiyo tuchangamke, tuchangamke kama watu ambao tunaona muda umekwisha.
So cheer up, cheer up. Time is up.
Kwa hiyo wekeza, kimbizana na kuwekeza kwenye mambo ya ufalme.
So rush to invest in the things of the Lord.
Unajiwekea hazina mbinguni.
You put your treasure in heaven.
Jambo la pili, unapoendelea kuwekeza kwenye mambo ya ufalme,
Number two, as you continue to invest in the things of the kingdom,
inakusaidia kujijengea moyo usioambatana na mali.
it will help you to build a heart which is not attached to your riches.
Nimezungumza mwanzoni nikianza kusema
I remember I started to say,
kuna watu wanaambatana na vitu vyao
there are people that are attached to their riches.
kiasi ya kwamba akisikia kitu fulani kimekufa au kimeharibika, na yeye anakufa hapo hapo.
To the extent if he hears something is dead, he will also die.
Mali ambazo Mungu ametupa sisi ni mawakili wa mali zake.
The riches that God has given us, we are just stewards of his riches.
Ni mawakili.
We are stewards.
Ameziachilia kwetu,
He has released them to us,
lakini hataki ziambatane na mioyo yetu.
but he doesn't want our heart to be attached to them.
Mioyo yetu iambatane na Bwana.
Our hearts should be attached to the Lord.
Mioyo yetu ikiambatana na Bwana,
When our hearts are attached to the Lord,
vile tulivyo navyo vyaweza kumtumikia Bwana.
the things that we have can also minister to the Lord.
Kwa hiyo ukiwa na ile tabia ya kuwekeza mambo yako kwenye ufalme wa Mungu, moyo wako utatoka kwenye kuambatana na mali.
If you create a habit of investing in the kingdom of God, your heart will not be attached to your riches.
Moyo wako ukiwa haujaambatana na mali, uko salama.
If your heart is not attached to your riches, you are safe.
Waweza kufanya chochote kwa ajili ya Bwana, kwa sababu huo moyo haujashikamana na vitu vyako.
You can do anything for the Lord because your heart is not attached with your things.
Utaweza kusema kama Ayubu, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
You can say as Job, God gave, the Lord has taken, blessed be his name.
Kwa hiyo unapojizoeza kuwekeza kwenye mambo ya ufalme,
When you train yourself to invest in the kingdom,
unajitengenezea moyo mzuri
you're building a good heart,
ambao uko tayari kwa ajili ya Bwana.
which is ready for the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus Christ.
Nihitimishe kwa kusema
Let me finalize by saying
maisha yetu yamezungukwa na mambo mengi sana.
our life is surrounded with a lot of things.
Wakati mwingine yanaweza kuwa ni mahitaji ya lazima sana.
Sometimes can be basic needs, important needs.
Lakini kama vile ambavyo Musa aliwaambia wana wa Israeli
Just as Moses told the children of Israel,
watazame nyoka wa shaba
they behold the bronze serpent, that they may be safe.
ili wawe salama. Kwa hiyo na sisi tuinue macho yetu juu,
So we should uphold our eyes up
tutazame kule Bwana aliko,
and behold where the Lord is,
ili tuweze kuondokana na mitego ya kunaswa kwenye mambo ya dunia hii.
that we should be, we may get out of the traps of this world.
Ni kweli mambo mengi yamekuzunguka,
It's true, a lot of things are surrounding us,
lakini usisahau kwamba wewe ni msafiri na mpitaji.
but do not forget that you are just a traveler and you're passing by.
Wewe ni msafiri na mpitaji.
You are just a traveler and passing by.
Na mara zote msafiri anakaa kwa tahadhari asije akaachwa na gari.
And you know, a traveler is always attentive that the transport should not go without.
Kwa hiyo yote yanayokuzunguka
So things that are surrounding you
yasikutoe kwenye kulitumikia kusudi la Mungu.
should not put you away in serving the purpose of God.
Wekeza vizuri kwa ajili ya ufalme.
Invest well for the kingdom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus Christ.
Basi naomba tusimame.
Shall we stand up?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Naamini Bwana amesema na wewe.
I believe God has spoken to you.
Yaweza likawa neno moja au mawili katika haya tuliyozungumza.
It can be one word or two in the things that we have discussed.
Nikutie moyo,
May I encourage you
tupate muda na Bwana.
that we need to have time with the Lord.
Mwambie Mungu pale ambapo unahitaji akusaidie.
Tell the Lord where you need his help.
Pale unapohitaji kutiwa moyo zaidi.
Where you need to be encouraged more.
Naamini tumekuwa tukifanya,
I believe we have been doing,
lakini Mungu anatamani tufanye zaidi.
but God desires us that we do more.
Naamini tumekuwa tukitoa muda kwa ajili ya Bwana,
I believe we have been giving time for the Lord,
lakini bado anatutamani zaidi.
but the Lord desires us even more.
Anatutamani sana.
He desires us more.
Anatamani ushirika na yeye.
He desires fellowship with you.
Anatamani kila kitu chetu kiwe chake.
He desires everything that we have should be his own.
Musa alimwambia Farao, hatutaacha kitu hapa.
Moses told Pharaoh, we shall not leave anything here.
Tutaenda na kila kitu chetu.
We shall go with everything that we have.
Tutaenda na watoto wetu.
We shall go with our children.
Tutaenda na ng'ombe zetu.
We shall go with our cattle.
Tutaenda na kondoo wetu.
We shall go with our sheep.
Kwa sababu hatujui ni kitu gani Bwana atatutaka tumtumikie nacho.
Because we don't know what the Lord needs us to serve him with.
Asubuhi ya leo mwambie Bwana, tunakuja kwako na vile tulivyo navyo.
Tell the Lord this morning we come to you with everything that we have.
Mwambie Mungu, niko hivi nilivyo, unanijua, lakini na vyangu vyote nisaidie viwe vya kwako.
The way I am, you know me. Help me to be yours.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Karibu praise team.
Welcome, praise team.
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani,
Vyote vya thamani kwetu,
mioyo yetu
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
tutavua
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
vyote, mioyo yetu,
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
mioyo yetu,
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Basi niombe, kama unahitaji kujikabidhi tena kwa Bwana,
May I ask if you need to recommit your life to the Lord,
kumwambia Bwana, ninatamani nifanye zaidi.
tell the Lord, I desire to do more.
Karibu hapa mbele tumuombe Bwana.
Come forward, come forward.
Karibu hapa mbele tumuombe Bwana.
Come forward, we shall pray together.
mbele zako tutakase
Na utembee nasi,
mioyo yetu,
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
mioyo yetu,
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Basi mwambie Bwana,
Tell the Lord,
ninakuhitaji tena Bwana.
I need you again.
Ninajitoa tena kwako Mungu.
I give myself to you, O God.
Nitumie vile upendavyo Bwana.
Use the way you like, O Lord.
Nitumie vile upendavyo Bwana Yesu.
Use the way you like, Lord Jesus.
Mimi pamoja na vitu nilivyo navyo,
Give me everything that I have.
nitumie vile upendavyo Bwana.
Use the way you like, O Lord Jesus.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
Tunakushukuru Bwana kwa wema wako.
We thank you, God, for your goodness.
Tunakushukuru Bwana kwa fadhili zako.
We thank you, God, for your mercies.
Wewe ni Mungu uliyetuchagua.
You are God who has chosen us.
Wewe ni Mungu unayetupenda Bwana.
You are God who loves us.
Wewe ni Mungu uliyefanya ubia nasi kwa utumishi.
You are God who has done with us.
Tunakuja mbele zako Mungu wetu wa mbinguni.
We come before you, O Lord God of heaven.
Tunakuhitaji tena Bwana kwa upya.
We need you again and again.
Tunakuhitaji Mungu kuyaguse maisha yetu kwa upya Bwana.
We need you, God.
Tunatoa tena maisha yetu kwako Mungu wa mbinguni.
We bring your life to you, Heavenly Father.
Tunajitoa tena kwako Roho Mtakatifu. Lakarabashando roboseke yandarabasikena. Landarabasako yondoroboseke yandarabasikarabashanda rabosena. Lekota kana marabasaka yandoroboseke yandaraboria. Lakonda rabasaka yandarabaseke rebenta rabando robosikena. Maisha yetu Bwana yawe ni kwa ajili yako. Kila tulicho nacho Yesu kiwe ni kwa ajili yako. Tunajitoa kwako Mungu wetu wa mbinguni. Ni wewe Bwana unayeweza kutusaidia kujitoa Bwana. Tunaomba neema ya kujitoa zaidi kwako Mungu wetu. Tunaomba neema ya kujiachilia kwako Bwana Yesu. Sisi na vile tulivyo navyo viwe kwa ajili yako Bwana. Labosaka yanda rabasaka raboshekerebose. Linda rabasaka rabashanda robosaka rabando roboseke yanda. Leka rabasako raboshaka rabanda robosaka rabashanda raboria. Lako roboseke rebanda rabasanda rabashaka rabanto robosa. Baba, angalia mioyo ya watu wako Mfalme. Angalia sadaka iliyomiminwa mbele zako Yesu. Sadaka ya mioyo ya watumishi wako Bwana, wanaotamani kujimimina mbele zako Yesu.
Hallelujah.
Bwana, karabasako raboshanda rabasaka yana. Roho Mtakatifu, tuko kwa ajili yako mahali hapa. Rikarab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 a. Yakorobosaka rabashanda rabasaka rabosekere banda rabasika. Landa rabosekere boshanda rabando. Lekotaka rabashaka rabasanda raboria. Karabasando roboshaka rabasando ne. Linda rabasako roboshaka rabanto robosaka. Karabasoko roboshaka rabosena. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus.
Bwana, angalia mioyo ya watu wako.
Hallelujah.
Angalia Bwana kujitolea. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu.
Hallelujah. We need you, Holy Spirit.
Tunakuhitaji Roho wa Bwana. Oh, tunakuhitaji rafiki mwema. Wewe ambaye umeambatana nasi na uko pamoja nasi hata sasa, na umeahidi kuwa nasi siku zote. Tunajikabidhi kwako Mfalme. Tunajikabidhi kwako Mungu wetu. Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Mfalme.
Thank you, Lord.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Lord.
Likamasa karabo shendena. Tunakubariki Bwana.
We bless you, Father.
Tunakutukuza Yesu.
We glorify you, Jesus.
Asante Mungu wetu.
Thank you, our God.
Karabo sanda rabashikena.
Hallelujah.
Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Karibu mchungaji.
Welcome, Pastor.
Hatutaki kutoka,
Hatuwezi peke yetu, enda nasi.
tunaomba
Tunaomba uwepo wako uende nasi.
Ewe Bwana,
Ewe Bwana wa majeshi, utusikie.
Inawezekana
Possibly you're here
upo hapa mtu ambaye hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako.
and you're not saved, not given your life to Jesus.
Haya mahubiri mazuri,
This good message,
haya mahubiri mazuri, haya mafundisho mazuri ambayo umeyasikia kwa masikio yako ya nyama na yakapenya mpaka kwenye utu wa ndani, hayatoweza kukufaidia kitu, hayatoweza kukusaidia.
this good message, this good teaching that you have heard with your physical ears and have come to your inner person will not help you. They will not help you.
Ukawekeza pasipo na Bwana, ukafanya pasipo na Bwana Yesu kuwepo ndani ya maisha yako, itakuwa ni bure.
And you invest without value. You invest without the Lord Jesus. It to be in your heart will be in vain.
Lakini kutie moyo, lakini kutie moyo, mpokee Yesu, mpate Yesu.
But I'm encouraging you. I'm encouraging you. Receive Jesus. Get Jesus.
Na kama upo mtu wa namna hiyo, naomba unyoshe mkono wako, tutaomba na wewe.
If you need Jesus, you need to be born again. Show up your hand.
Hujaokoka,
We shall pray with you.
nyosha mkono, nitaomba na wewe.
Show up your hand. I'll pray with you.
Kama upo kati yetu, nyosha mkono, nitaomba na wewe.
If you're in our midst, show up your hand.
Ni jambo la muhimu sana kumpata huyu Yesu katika maisha yako.
It's quite important to get Jesus in your life.
Nyosha mkono kama upo kati yetu.
Show up your hand if you're in our midst.
Na hata wewe ambaye unafuatilia katika mitandao, hatukunyimi nafasi hiyo ya kumpata Yesu.
And if you are following through the social media, we do not deny you this opportunity of getting Jesus.
Nifuatishe maneno haya kwa sala hii fupi.
Follow this prayer. By this short prayer, Lord Jesus will enter into your life.
Bwana Yesu ataingia ndani ya maisha yako na utakuwa kiumbe kipya.
You'll be a new creation.
Nifuatishe maneno haya.
Follow this prayer.
Wewe ulio katika mitandao, asante.
You who is quite far.
Kuna mtu anakuja katika kusanyiko letu, wanakuja watu wawili.
Thank you. Someone is coming in our congregation. They are coming.
Upo mwingine, njoo.
If there's the other person, come.
Mahubiri hayatakufaidia kitu, mafundisho hayatakufaidia kitu kama Yesu hayupo ndani ya maisha yako.
Come, come. If Jesus is not in your heart,
Asante.
thank you.
Naomba tuwasogeze hapa katikati, tuwatie moyo na kwenda kuongoza sala hii fupi na ya maana sana.
But bring them in the middle. Let us encourage them. I'll read it in this short prayer. This is quite meaningful.
Yesu ataingia ndani ya maisha yako.
Jesus will enter in your life.
Na hata wewe unafuatilia kwenye mitandao haujaokoka, nifuatilie, fuatilia sala hii fupi ambayo ninakuongoza na ina matokeo.
And if you are following through the social media, you are not saved, follow this short prayer, which I'm leading you, and will have results.
Nifuatishe maneno haya. Naona kuna mwingine anakuja.
Follow these words.
Makofi mengi kwa Yesu. Wanakuja wengi tu.
The other one is coming. Clap to the Lord Jesus.
Makofi mengi kwa Yesu.
Clap to the Lord Jesus.
Unakwenda kuwa kiumbe kipya.
You will be a new creation.
Unakwenda kufanyika mwana wa Mungu.
You'll be a new creation.
Nifuatishe maneno haya.
Follow this prayer.
Na hata wewe unafuatilia kwenye mitandao, sema nyuma yangu maneno haya.
If you follow through the social media, follow this prayer.
Sema, Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa neema hii ya kuyasikia maneno yako yenye uzima.
Heavenly Father, I thank you for this grace of hearing your word, which has life.
E Baba wa mbinguni, mimi nimesimama mbele yako, ni mwenye dhambi, hivyo ninatubu dhambi zangu zote nazozikumbuka na zile nisizozikumbuka.
Oh, Heavenly Father, I stand before you. I am a sinner. I repent all my sins, all that I remember and which I do not remember.
Ondoa jina langu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima na kupokea Bwana Yesu.
Take away my name, cancel my name from the book of judgment and write it in the book of life. I receive you, Lord Jesus.
Pita ndani ya moyo wangu, uwe Bwana wa kuyatawala maisha yangu na kuyaongoza maisha yangu.
Be in my heart. Be the Lord of reigning over my life and lead my life.
Najiachia kwako sasa.
I release myself to you.
Mimi ni mali yako, mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yote ndani yangu yamekuwa mapya.
I belong to you. I am a new creation. The old has gone. Behold, all in me have been new.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru.
In the name of Jesus. In the name of Jesus, I prayed and thank you.
Amen.
Amen.
Tuwawekee mikono, tuwaombee.
Lay hands on them.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Asante kwa watu hawa ambao wameujia ufalme wako, ni wa thamani machoni pako.
Thank you for these people that have come to your kingdom. They are valuable before you.
Baba, tunaomba ile neema ya kuwasimamisha katika wokovu, ile neema ya kuwasimamisha katika wokovu.
Father, we ask you this grace of making them firm in salvation. The grace of making them firm in salvation.
Tunakemea ile roho ya kurudi nyuma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na wasimame kwenye wokovu.
We rebuke The spirit of backsliding in the name of Jesus. In the name of Jesus. Let them be firm in salvation.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante Baba, jina lako litukuzwe.
Lord, we thank you. We say thank you, Father. Let your name be glorified.
Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
In the name of Jesus, we pray and thank you. Amen.
Makofi mengi kwa Yesu.
Clap to the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ninaomba waelekee kile chumba cha maombi.
Direct them to the prayer room.
Mfate shemasi huyo, mfate mzee wa kanisa hapo, mtaenda kupata maelekezo ya nini kifanyike.
Follow the deacon. Follow the church elder. And we will follow instructions of what follows.
Na mashemasi waende huko, hata viongozi wa maeneo.
And deacons and deaconesses go there.
Sante mke wa Mkoka kwa huduma njema.
Thank you, the wife of Mkoka, for the good ministry.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Imekuwa njema,